Bana, leo tunaenda kuwatazama mastaa wa kike ambao walizingua sana kwenye Valentine ya jana kwenye swala zima la fashion, yani mavazi. Kiukweli jana nilikuwa kila nikiscroll nikipita Instagram na sehemu tofauti, naona kuna baadhi, yani wachache ambao kidogo waliyafanya macho yetu enjoy, tufurahi, tuone kuna baadhi ya mastaa ambao wanavaa na wanapendeza bongo kwenye siku muhimu kama Valentine. Unajua Valentine ni siku ambayo unatakiwa udrip, upendeze, uonyeshe unyama wako, na baadhi tu ndo ambao walifanya hivyo, lakini hawa ambao tunaenda kuwatazama leo walizingua kinoma noma, kiufupi walitu disappoint. So bila kupoteza time, hapa tunaanza kumtazama Zuchu. E bana, leo kazi ipo, kazi ipo leo. Zuchu bana alitoka na Diamond Platnumz kwenye ilikuwa ni ile sherehe ya Garabi, MC Garabi, ilikuwa ni Valentine. Sijui ilikuwa inaitwaje, kidogo imenitoka, utaniandikia kwenye comment hapo ilikuwa inaitwaje ile event ambayo ilifanyika jana. I think ilikuwa ni maeneo ya Mlimani City ndio ilifanyika hiyo issue. So Zuchu alitoka na Diamond, na huu ndio mtoko wa kwanza kushuhudia Zuchu akitoka na Diamond. Ile Valentine iliyopita iliishia tu nyumbani kwao, niliona alimwandalia zawadi na vitu vingine pia nyumbani tu, ikaisha hivyo. So jana waliamua kutoka kwa pamoja. Sasa Zuchu sijui kwa nini alivaa hivi, siku zote waga anaua sana kwenye matukio kama haya, lakini jana bana alivaa yani sijui naweza nikaongea vipi, msikasirike, yani msiwe na makasiriko mashabiki wa Zuchu, lakini Zuchu jana kazingua sana. Alivaa hiki kipensi then akavaa na kikoti chake kama ambavyo nakiona. So hiki kipensi sijui kilikuwa kina maana gani kwenye kikoti kama hiki. Maybe angevaa zile anazitaje, I don't know kama zinaitwa tight nyeusi fupi au zinaitwa kwa muundo gani, kwa sababu hilo koti lake ambalo alilivaa design yake yenyewe ilikuwa ni mbaya kinoma noma. Sijui ni designer gani kamwekea hivi au ni stylish gani kamvalisha siku ya jana. Unaweza ukaona lilikuwa limfiti, alikuwa anaonekana kama tu ni mwanamke wa kawaida, sio yule star mwenye hadhi ya nyota tano. So kiufupi hakuvaa mavazi ya hadhi yake, lakini nimeona kuna baadhi ya watu wanazungumza kwamba inawezekana kwamba Zuchu ana kibendi kutokana na muonekano wake wa tumbo alivyokuwa anaonekana. Nimeona baadhi ya comment watu wanazungumza kwamba Zuchu inawezekana akawa mama kijacho mtarajiwa. Unajua kanenepa sana sasa hivi, ukimwangalia unaona kuna utofauti mkubwa sana na mwanzo, lakini pia anafanya mazoezi. So kuna asilimia ambazo zinatajwa, na hili koti ukiliangalia vizuri kama alijifunga hivi. Kwa hiyo inawezekana hii ikawa ndo sababu iliyomfanya asipendeze kabisa siku jana. Unaweza kuona hata high heels zake do, yani sijui ilikuwa vipi, I don't know ni kivipi ambavyo naweza nikazungumza nieleweke kwamba Zuchu siku ya jana hakupendeza kabisa. So hapa tumeanza kumtazama Zuchu ambaye ameingia kwenye listi. Mwingine ambaye tunaenda kumtazama hajapendeza kabisa siku ya jana ni Jacqueline Wolper. Jacqueline Wolper always waga hapendezi, hilo tunalifahamu, lakini jana nilitegemea labda atakuja na kitu cha kitofauti, lakini alichotupostia bana, alikuwa amevaa net dress kwenye post ya Valentine, labda kwa sababu ni kimaaba zaidi, lakini kutokana na hadhi yake, ustaa wake, tulikuwa tunategemea kuona kitu cha kipekee na cha kitofauti kabisa kutoka kwake. So alivaa wigi kama Mchina, sijui Mkorea, then akavaa na hilo net dress ambayo unaliona hapo kama ambavyo anaonekana kwenye hii picha ninayokuonyesha hapa. So Jacqueline ameingia kwenye listi, Wolper tumemtazama. Bila kupoteza time tunaenda kumtazama star mwingine ambaye hakupendeza kabisa siku ya jana. Ni yule mpenzi wa kiredio anaitwa nani? Anaitwa V Dollars. Kwanza jana bana ilikuwa ni surprise kwa sababu ilikuwa inasemekana kwamba wameachana, kila mmoja alimunfollow mwenzake Instagram, lakini jana ilikuwa ni surprise. Akaonekana na kiredio kwa mara ya kwanza baada ya kama wiki mbili hivi kupita. So alivaa vazi fulani hivi ambalo ilikuwa ni mchana mchana, akaenda nalo mpaka usiku. Sijui ilikuwa vipi mpaka akavaa vazi mchana mpaka usiku kwenye siku muhimu kama hii, I don't know, lakini alienda kwenye yacht. Kwanza picha linaanza, unajua bana, Sitaki kuongea sana msije mkaniona mwananzengo na mambo mengi, lakini picha linaanza Kiredio kaenda kwenye yacht, kavaa suti, kavaa mpaka na ile kofia yake, yani noma sana. Kaenda zake kwenye yacht ana enjoy na misuti, alafu UV kakupigilia migauni mirefu afu jekundu refu sana, noma sana. Jana nilikuwa shocked kidogo na kitu ambacho nilikiona kutoka kwa Kiredio na mpenzi wake, labda kutokana na ratiba ilikuwa ngumu na ndio maana akavaa kama hivi. So unaweza kuona vazi lake ambalo alivaa huyu binti bana, waga na mrefu, ana shape nzuri, waga akivaa anapendeza. So sijui kitu gani ambacho kilimsibu siku ya jana mpaka akavaa kama hivi akaingia kwenye hii list. Kwa hiyo Vidolas jana alizingua, na kama anaiona hii basi itabidi abadilishe au sio, ajirekebishe. Baada ya kumtazama Vidolas, mwingine ambaye ameingia kwenye listi na hakupendeza kabisa, Lisa actress. Lisa bana, sijui kitu gani ambacho waga kinamkutaga yeye kwenye matukio muhimu tu ndo waga anazingua, yani kwenye matukio muhimu hapendezagi kabisa, lakini akiwa kwenye kawaida, ametoka kawaida, waga anapendeza kinoma noma. Jana alivaa hili gauni ambalo naliona hapa, lilipitiliza kwenye wekundu I think. Nyekundu yake ilikuwa inang'aa hadi inaumiza macho. Alikuwa na huyo binti wa jua kali pia, wanamuita nani? Jina lake limenitoka kidogo, utaniandikia kwenye comment hapo binti waga anaitwa nani, lakini wote sijui nani kawavesha. Unajua muda mwingine kutokuwa na stylish afu ni mstaa mkubwa ndo mambo kama haya huwaga yanatokea. Kwa hiyo huyo binti bwana, kwanza ukiangalia gauni alilolivaa na wigi ambayo amelivaa, noma sana yani, ilikuwa noma sana. Kwa hiyo Lisa actress na yeye ameingia kwenye list, hakupendeza kabisa siku ya Valentine ya jana. Baada ya kumtazama Lisa actress, mwingine ambaye tunaenda kumcheki ni Lulu Diva. Lulu Diva alivaa hii sijui ni suara aina gani I think, lakini sio sana. Yeye kuna namna alikuwa anaonekana, alikuwa amewaka, lakini sikutegemea kitu kama hiki kutoka kwa mtu kama Lulu Diva. Sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anazingatia sana fashion, kwa hiyo nilikuwa nategemea kuona kitu kikubwa zaidi kutoka kwake, lakini akaja kwenye vazi la kawaida ambalo unaliona hapo. Baada ya kumtazama yeye, mwingine ambaye hajapendeza Valentine ya jana, Nandy. Nandy kwanza yupo Bongo I think. Niliona moja kati ya video yupo na mume wake Billnass, wako wanajispoil kidogo, wako Ufaransa I think, kwa sababu niliona wameenda mpaka kwenye maduka ya Gucci na vitu kama hivyo. Ukiangalia Nandy alikuja na style ya mavazi ya kitofauti kabisa. By the way, ameingia kwenye listi, hajapendeza ni kwa sababu hajawa kwenye ule muonekano wa Valentine. Yeye kapiga tu vazi lingine alafu kaweka comment yenye kiashiria cha Valentine, na ndio maana ameingia kwenye hii list ya kutopendeza. Lakini ukiangalia vazi ambalo amelivaa ilikuwa ni kali tu, sio baya kwa muonekano wake, rangi yake na namna ambavyo anaonekana, si ndio? So Nandy amependeza, lakini kutokana na maudhui ya Valentine na namna ambavyo alikuwa anataka kuonekana hajapendeza, si ndio? So baada ya kumtazama Nandy, mwingine ni Nana Dolls. Nana Dolls na yeye pia alivaa gauni, yani kama sijui naweza nikasemaje, lakini na yeye hakuonekana vizuri kabisa katika siku ya jana. Mwingine ambaye hakupendeza ni Tess Chocolate. Alivaa gauni ambalo ni damu ya mzee, sio rangi nyekundu tena, lakini alikuwa anaonekana vizuri, unajua ana kishepu fulani hivi amazing kabisa, lakini kiufupi hakupendeza na yeye, na ndio maana akaingia kwenye list yetu siku ya leo. So let me know in comment section, unaandikia hapo unahisi ni yupi ambaye hajapendeza kabisa na alikuharibia siku yako ya Valentine, kwa sababu ulikuwa unategemea star wako apendeze, aonekane vizuri ili akuwakilishe vyema kabisa. Na nikia hapo, make sure subscribe button on notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Na kama unaona kuna star tumemuonea amependeza na hajapendeza, of course amependeza na mimi nimesema hajapendeza, unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya comment.